Mwimbaji wa Bongo Fleva Rajab Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize amefanya mazungumzo na waandishi wa habari mara tu baada ya kutua nchini Kenya kwa ajili ya show ambapo alikiri mapenzi yake makubwa kwa Kenya. Harmonize amesema kwamba pamoja na mambo mengine mengi, yeye ni shabiki mkubwa wa wanawake wa Kenya. Na nukuu alichokizungumza, "Napenda mengi kama wanawake warembo, hasa kwa kuwa niko single," alisema Harmonize. Staa huyo wa Bongo alidokeza kwamba yuko tayari kujaribu mahusiano na mwanadada kutoka Kenya baada ya kutemwa na Kajala Masanja. Na nukuu maneno yake, "Niko tayari kujaribu, nataka tu kuzama kwenye mahaba," alisema Harmonize. Takriban mwezi mmoja na nusu, mwigizaji Kajala Masanja alitangaza kuvunjika kwa mahusiano ya miezi kadhaa na mwimbaji huyo, ingawa hakuweka wazi kilichowatenganisha. Kajala alibainisha kuwa tayari ameshamsamehe Harmonize kwa kilichotokea. Na nukuu maneno yake, "Mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu." Wawili hao walionekana wenye furaha na mahaba sana katika takriban miezi 7 ambayo walichumbiana kabla ya mahusiano yao kufika kikomo Disemba mwaka jana. Walikuwa wamerudiana mwezi Mei mwaka jana baada ya Harmonize kuomba msamaha. Wakati akiomba msamaha na kumsihi Kajala amrudie, Harmonize alipiga hatua kubwa ya kuchora tattoo ya picha ya kumbukumbu ya mwigizaji huyo akiwa na binti yake Paula Kajala kwenye mguu wake. Harmonize alifikia hatua hiyo kama mojawapo ya njia ya kumlainisha Kajala ili warudiane baada ya kuwa wamekosana kwa mwaka. Hata baada ya kutengana mwishoni mwa mwaka jana, mwimbaji huyo bado amehifadhi tattoo hiyo. Harmonize au Konde Boy alipoulizwa kwa nini bado hajachukua hatua ya kufuta tattoo hiyo, alisema hivi na nukuu maneno yake, "Tattoo ni suala la kibinafsi, sidhani kama ni kitu unaweza kuzungumza kuhusu hilo, tuangalie tu kama itakuwepo," alisema Harmonize. Wakati wa mahusiano yao, Harmonize na Kajala pia walichora tattoo za herufi ya kwanza ya majina yao kwenye vidole. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.